Mimi kuna venye anaweza kuwa wakati wenye ako mbali na mfeel, lakini tukikutana naye namuona kama ni mbwa mbele yangu.
Watu kama wewe una feel tu mtu. Sasa wewe umeolewa?
Amenioa 2016.
Okay, sasa ungesema bwana yako akiwa karibu umfeel, akufeel ni kumisi mtu. Oh. Sasa ungesema akiwa mbali umutaki, akikaribia, akiwa mbali unamtaka na akikaribia umutaki.
Na Simtaki, tumesumbuana naye kwa miaka 7.
Oh. So akiwa karibu na wewe umutaki kabisa.
Tunaweza achana mwaka moja, mama miaka 2. Lakini baadaye tunarudi tunarudiana. Kama saizi tumerudiana last week ako huko. Lakini vile tumerudiana na yeye
Ako hapa kwa ibada. Aha.
tulikuwa tumeachana naye kwa miaka 2.
Baba unaweza kutokea, unaweza kuja. Kwani wewe kuja baba, huyu mzee ameumia sana. Ndio sababu amevaa slippers. Ameumia sana. Hata uko mzuri umerudisha bibi. Hiyo mama anaongea ni kweli. Unapata akiwa na wewe pande hii. Ukitaka yeye ataki.
Hiyo ni kweli.
Oh. Na wewe umewahi ni pepo ama unaonanga tu ni kawaida?
Mi naonaga ni kawaida juu kuna venye anakuwaga na kisirani sana.
Sasa si kawaida. Ukitaka kujua si kawaida, siku ulimuoa alikuwa hivyo.
Hakuwa hivyo.
Sasa ni pepo inaingianga mtu. Unapata hata nimesikia nimeexplain nimesema hata si mapenzi peke yake. Kitu inaweza ingia hutaki kumuona. Na yeye hataki kukuona. Lakini ukiona mwanamke mwingine ama akiona mwanamume mwingine, anaona amuone tu.
Sasa kama saizi
Hutaki kumuona.
na experience difficulties mingi na yeye.
Difficult, pole sana. Mlioana muda gani?
Tuliona 2016.
2016. Mna mtoto?
Tuko na watoto.
Na mnapendana, unampenda?
Nampenda sana lakini
Mama, unapenda bwana yako?
Nampenda sana.
Lakini una experience. Don't worry mama, njoo hapa. Njoo tu, nitawasaidia. Unaona mzee, hii ndio kazi niliitiwa na Yesu. Pastor, ushike mic vizuri. Hivyo. Unashika mbali kidogo. Hii ndio kazi niliitiwa na Yesu. Sawa? Pastor, unashika hivi. Unajua ukishika hivi anasikia kama inamguza. Hii ndio kazi niliitiwa na Bwana. Na huyu ni mke wako. Unaona hata yeye amewahi kuambia ukiwa karibu akufeel, ukiwa mbali anakumisi, ukikaribia akutaki. Amewahi kuambia hiyo? Simuona amesema hiyo? Mama, akiwa mbali unafeel aje?
Na miss tu, hata naweza mwandikia SMS nimwambie nakumiss, lakini akiingia kwa nyumba nakumbuka mambo ingine zenye tumepitia, ni mingi tu yenye tumepitia.
Yeah, ni sawa tu, ni maisha ya. Ni kweli anaweza kuandikia SMS nzuri.
Akishaingia
Lakini ukifika sasa wewe si hii kitu inakushangaza. Mama anakuandikia ukiwa mbali, I miss you, I miss you. Ukikaribia wewe ni ng'ombe. Sijali baba. Sasa hiyo una experience nini?
Ni long, ni story mrefu. So. But the reality ni hivi, nampenda yes. Lakini kuna
Unaona kama kuna mwanaume mwingine?
naona hivyo but kuna venye yeah.
Mama, uko na mwanamume mwingine?
kwa wakati tulikuwa tumeacha, tumebreak kwa miaka 2, alienda akaoa mwanamke mwingine. Aliniacha na mtoto wa siku moja.
Sawa tu, tuachane na hiyo. Then now uliporudiana ule wako mlikuwa naye mumeachana.
Tumeachana na yeye.
Na ulimwambia?
Nilimwambia
Okay, alikuambia?
Unajua watu wanakuwaga wajanja pastor. Mtu anaweza kuambia but ako serious, unaona?
Ni sawa, ndio nataka kumaliza hiyo.
Juu mi naonaga text.
Yeah.
Hata si text, naonaga saa zingine anapiga. Waga anaweza piga nikiona hiyo simu. Na receive hiyo simu. Sasa design yenye unajua mimi naweza soma psychology yako.
Exactly. Design yeye hata.
Design yenye huyu amepiga simu, ninaenda na ile page yake.
Yes.
Juu anapiga akisema mwenye simu. Nasema mwenye simu hayuko but ni brother yake ako na simu.
Akama simu.
Sasa ndio anaanza kuniita mashemeji, unaona?
Yeah, oh, anaanza kuita semeji.
Na yeye ako na ile anakuwa mrahisi wa kuopen up kwa mwanaume, anamwambia watoto wao majina nini. Sasa yule anauliza ni fulani juu anajua mabrother zake. Nasema yes. Sasa ananiambia kila takuja lini kwenu, nimependa sister yako nini nini nini.
Kwambia
Mi waga natulia. Nakuja namrudishia simu namwambia kuna mtu wako
amepiga.
But simuonyeshi kama nimekasirika.
Umuonyeshe.
Ah ah. But wagi imeniuma.
Ni lazima ikuume.
Unaona? But natulia tu hivyo. Sasa kuna venye tunaweza chokozana tu kidogo, mi ninyamaze. Mi ni msee mwenye nikikasirika siongeagi. Na yeye ni mtu wa kuongea sana.
Wa kuongea yeye
Sasa zingine hata akianza kuongea najifeel tu nitoke kwa nyumba. Niende tu nje.
kwa sababu wewe umejua mtu amekuwa na hiyo namba unachukua ama uchukui.
Yeah. Sina haja na hizo namba. Sasa mi ni hivyo tu.
Naelewa. Mama, can you surrender yourself kwa bwana yako?
I can surrender when he can surrender from his wife, from her wife, from the second wife.
You can also surrender.
Akiachana na huyo mwanamke mwenye ako naye.
Na kama hata achana naye, maana yeye ndio kichwa. Kama hata achana naye, unajua mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume wawili.
Naweza
Mwanaume anaruhusiwa kuoa wanaume wawili kama hajaokoka. Sasa swali mimi nakuuliza kama nabii, uko tayari kusurrender kwa bwana yako ama uko tayari? Niombe ama nisiombe? Mimi hata mimi naamua, hata mimi ni judge.
niombee tu tukae na amani.
Utasurrender huyu wako?
Nisha surrender kitambo na nishasahau.
Si anapiga simu bado?
Hajapiga, alipiga siku gani ya mwisho?
Unaona kama ni lini? By the way, mmerudiana lini? Tangu mrudiane umeona hizo simu?
Tumekaa naelekea 2 months.
Tangu mrudiane umeona hizo simu?
Yeah. Yeah, naziona. Unajua saa zingine anaweza ongea tukiwa tumelala naye.
Kama last. Yes.
Aongee tu design yenye anasema huyu ananisumbuaga. Ah, achana tu naye.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto ama real.
Usikie akiita mtu.
Ai, si hadi ninajua huyu ni nani. Amemsave mpaka Abra. Kuna mwingine anaitwa Abra.
Au unasikia anamuita jina.
Wanaongea.
Au kwa simu.
Yeah. Lakini yako na ile design yenye sijui ananibeba ufala. Anaongea alafu ananiambia, nikimuuliza huyu ni nani, anasema ah, huyu ni wenye walikuwa wananisumbua. Unajua for example wewe pastor, mkikosana ama muachane na bibi yako, unajua huwezi mrudia fua.
Yes.
Unaona? Juu unajua ulimpea gap na ile gap obviously ilikuwa occupied maybe na mtu mwingine kama we.
Yes, yes. Yes. Exactly.
So ni lazima urudi ka una way tu.
Yeah, exactly.
Unaona huyu mtu ako serious ama? Sasa yes, nilimwambia nampenda, nilimwambia nimemrudia.
Watoto mnayo ngapi huyu? Mko na ngapi watoto ngapi na huyu?
Ko na watoto wawili.
Na huyu mwingine ulioa kabisa moja wao.
Huyu mwingine nilimuoa juu huyu alimpea chance. Chance yenye alimpea, yeah, alimpea chance.
Alifungua njia.
In fact nilipenda huyu sana, lakini alimpea chance, naweza sema hivyo.
Huyu alienda muda gani?
Alienda for about 2 years.
2 years.
Yeah.
Na wewe uliolewa ulipoenda?
Sasa
Sikuoleka.
Ukuolewa. Okay, kesi yenu ni kidogo sana. Ule wa ulioa ako na mtoto?
ako na mtoto?
Ako na mtoto tayari. Na ako hapa?
Ah, yuko.
Okay.
Yeye tulikuja tukakosana. Sasa yeye ni ile design yenye najua mimi sipendagi kufuatilia mtu vile. Naweza, yes ni mke wangu, lakini mimi
Ako tu na design kama huyu.
huyu kitu inasababisha tunakosana naye kwa nyumba ni kisirani mingi.
Kuongea sana.
Unajua anaweza nitusi all sorts of matusi.
Sasa ni nini?
Mimi hadi anaweza nipiga. Unaona?
Mpaka kadogo hivi kanaweza kupika?
Huyu ni mkali, usimuone hivyo ni mdogo. Ako
Aka katakupiga wapi na wewe aka?
It's serious.
Eh? Ni serious eh?
It's serious. Juu unajua mimi nikiamua kumpiga nitamuumiza.
Yeah.
Sasa kuna venye tu anaweza nipiga, nimwangalie tu ni
Anaweza kupiga kofi?
anaweza, maana kama jana si alinipiga.
Mama, wewe ni mkali hivyo?
Ni mahasira, nakumbuka venye nimeteseka na watoto.
Si mazira, ni pepo ya kwao. Nitakueleza tu.
So si eti anaweza nishinda kumpiga.
Hawezi, unaosimpige.
Ni ile tu ninaona huyu mtu nina assume. Sasa mimi akinifanyia hivyo, waga roho yangu inatoka kwake.
Yeah.
So waga ninaanza kufikiria huyo wapi.
Ule mwingine, exactly.
Sasa hiyo ndio inatusumbua.
You know, licha ya Biblia, sometimes you need to speak the real. Si ni kweli? Tunahitaji kuzungumza the reality. Mtu akikufanyia hivyo, akili zinatoka kwake. Hiyo ni kweli. Si kweli mama? Ama ulichapa mtu pia? Okay, now nini inasababisha uchape mzee?
Huyo mwanamke ndiye tunapigania.
Na sasa ukimchapa na aende kwake?
Ni naona tu kama yuko na moyo na mimi, acha tu niendelee kuteseka na hao watoto. Juu
Oh, unainuka na hiyo hasira. Okay, kabla hajaoa umewahi mchapa?
sijawahi.
So ulipoenda hii
Hiyo wakati nilikuwa kabla hajaoa, mamake ndiye amenisumbua kwa ndoa sana. Siwezi sema ni kisirani yangu.
Ya juu kweli ninapenda huyu.
Yes. Yes.
Lakini kuna anakuwaga na kisirani mingi.
Yes.
Sasa ikifika hiyo point ya kisirani, roho yangu inatoka kwake.
Yes. Yes.
Juu huyu wa pili kuna venye alinifanyia tu blunder, akachukua vitu zake akaenda.
Yes, yes.
Hatukukosana naye, to be honest. Nilitoka tu sehemu alikuwa amechukua, amefanya nini? Ndio nikaamua kufanya nini? Kurudia. Maybe nikasema maybe the first wife ndio maybe Mungu alinipea.
Yeah.
Because I remember nilipromise God. Mimi
Lakini wa kwanza wa pili hajawahi kuchapa na anakupenda.
aje ni chapa. Yes, ananipenda juu ananipigiaga simu. Sasa huyu kitu inasababisha hadi nimrudie, to be honest, mi nilipromise Mungu. Nilimwambia the first girl mwenye nitalala naye akuwa na ball yangu, she will be my wife.
Yes. Your wife.
Nilimuoa nikiwa ninaingia campus first year.
Campus. Yes.
Yeah, nilikuwa 24 years.
Yes.
Sasa after nimemuoa, budangu akakataa, mimi ni mdogo, siwezi fanya nini?
Kumwoa.
Nikaambia budangu, nikamwambia yenyewe hata kama ni kukosana na wewe.
That's right, tusiende kule sana. So saa hizi mumerudiana 2 months na bado anakuchapa.
Yeah. Ako na kisirani mingi. Hiyo ndio inasababisha ninakumbuka yule mpaka naamua kumpigia simu. Umeona? Juu sina amani kwa nyumba.
Yeah.
Umeona?
Umewahi kuja hapa tena?
Lakini akinipea tu amani, walai promise nitarudi tu rada yake.
Umesomea nini?
Mimi nasomea environmental science.
Umesomea?
Environmental science.
Environmental science.
Yeah.
Na uko na kazi?
Azi bado sijapata kazi.
Okay. Na mumerudiana hiyo miezi 2. Na mama bado naongea na Ibrahim.
Siongei naye.
Ibrahim mliachana? Si Ibrahim alikupigia simu last week ama ilikuwa ya nini?
Last week hadi juzi.
Last week alikupigia akakwambia
Hadi jana niliona call.
Siwezi kuwa sijaacha mtu nichukue simu yangu nimpatie. Sinajua atapiga.
sawa, lakini mimi nauliza kama nabii, last week alikupigia Wednesday, siku kama ya leo. Alikuwa anakuambia nini? Tuachane na hii ya jana, mimi naenda ya Wednesday.
Alipiga wakaongea na yeye, si mimi.
Ilikuwa last week Wednesday. Huh?
Hadi yeah.
Yeah. Za mimi chochote naona kwa spirit, nikiona kwa roho najuanga hiyo kitu iko. Sasa sumblock ye. Ha?
Naweza.
Ama ika kichwa bado kako na akili mingi. Rutu mtu tudogo. Niliwaambia ukiona mwanamke mdogo na ananyoa nywele. Niliwaambia siku nyingine hapo. Wanaume, mkiona mwanamke mdogo na amenyoa nywele, uwe very careful. Kama hawa. Unaona kama hawa? Wewe bwana wako wapi? Songa hapa. Eh?
Sijui.
Alienda. Sasa bro, nataka niwaombee. Najua umechoka na uko na hasira. Lakini uzuri unapenda bibi yako. Na hiyo sasa ndio utukufu wa Mungu. Sawa? Ule mwingine anaweza olewa. Sawa? Anaweza olewa na akaleta mtoto akalea. Huyo atalea mtoto wako.
Labda muulize. Mimi
Ngoja kidogo. Uwezi?
siwezi acha mtoto wangu in case kama mama yake amenileta.
Utalea huyu mtoto
Kwa sasa siko sawa kulea mtoto juu hata wangu sina. Wangu wako kwa mamangu wote. Sijai kuwa na wako kwa mamangu.
wako?
Sijai kuwa na uwezo wa kuishi na watoto.
Sasa ukiletea ule utalea.
Nikiwa na uwezo nitalea watoto. Na ikiwa sina uwezo,
Lakini wewe hiyo kama hii pepo itatoka, wewe unaweza nyonga mtoto wa mtu. Huyu anaweza mulalia na blanketi. Lazima tung'oe hii pepo kwanza. Sema amen. Mimi najua hii huyu hata kule Mombasa raha uko na shida kubwa sana. Kule kuingia kule. Unanielewa? Ni kweli ama si kweli?
venye nikikumbuka huyu mwanamke anamchukia.
Okay, unajua umesema akiwa mbali unammiss. Akiwa karibu umtaki. Hiyo ndio inaitwa demonic, sema pepo. Lakini utamwombea na atakuwa sawa. Sasa nitawaombea na nataka niwaone. Ni siku ya kwanza kuja hapa?
Mimi leo ni siku ya kwanza.
Au siku ya kwanza. Na wewe mami?
Leo ni siku ya kwanza.
Yeah.
Na aliye ni direct niliongea na mtu kwa simu. Nilikuwa nataka kuoleka kwa mwanaume mwingine, nikawatch kwa live.
Nikapiga simu kwa namba inaishia 66. Nikaongea na yeye akaniambia usioleke, ushaole.
Ulikuwa unataka kuolewa lini? Jana?
Ilikuwa January. Nikapigia huyo simu akanielezea usioleke, mume wako yupo anateseka na anakufikiria sana. Ako na caretaker ndani ya nyumba na huyo caretaker anaondoka, unarudi kwako. Sasa akaniua moyo ile ya kuoleka, nikaachana. Niliposubiria baada ya wiki 2 huyu alinitafuta.
Na mkarudia.
Venye alinitafuta, asijui venye nilijikuta tena tumeingiana hivyo.
Na ulipokuja siku ya kwanza ulisikia kumpenda?
Sijai kuja, alinipigia simu, tuliongea tu kwa simu.
Oh, hamuja kukutana hata kwa nyumba?
Kwa nyumba tumekutana.
Yaani mnakaa hapo, mmetoka nyumba moja leo mkakuja ama kila mtu kwake?
Kutoka nyumba moja.
Oh, mnakaa pamoja. So nataka niwaombee, nyinyi ni bibi na bwana. Unaona mlipata huyu ukiwa mwaka wa kwanza campus. Eh? Wewe ulienda campus?
Nilijoin college.
Wewe uone umeolewa na mtu ako na degree? Ama uone hiyo degree? So nitawaombea niwasaidie kwa spiritual. Sawa? Mambo haya madogo mumalize nyinyi wenyewe. One, waache matusi, waache makofi, waache. Sasa wewe ni mwili, huyu akiinua kofi, si utaenda mochari? Ama wanangi hiyo? Na by the way naona kisu kwa mkono yake. Kuna siku kama kusikia kisu?
Yeah.
Yes.
Na hiyo ndio ilisababisha tukaachana.
Sasa mimi naona ameshika kisu, alafu akikasirika midomo inatetemeka hivi. Eh?
Yeah, there is a time tulikuwa shule, nilikuwa shule.
Ama ndiye alikukata hiyo kichwa?
Ah ah. Hii ni kuugua tu nikiwa mdogo, niliugua nikaongezewa damu, nifanya hivyo.
Hebu, oh, uliungua tu ukiwa mdogo.
Niliugua, nikiligonjeka.
Oh, ulikonjeka, okay. Oh, si yeye.
Nikaongezewa damu. Ah ah, si.
Eh. Sasa nataka niwaombee hiyo hasira ishe. Maana huyu hasira yake si yake, muulize watu wao. Watu wao wako the same. Where's your mother?
At home.
Ako na hasira kama wewe?
Hapana.
Na baba yako?
Babangu hajanilea, simjui.
Sasa nitawaombea, alafu nataka niwaone Sunday. Utakuja Sunday?
Nitakuja.
Eh?
Nitakuja.
Utakuja Sunday?
Maybe Friday.
Sunday utakuwa kazi.
Hiyo Sunday itakuwa kazi.
Utakuwa kazi. So Friday kesha nataka niwaone. Sawa? Nitawaambia kitu kiondoke ndio mlee watoto. Ni pepo tu inawasumbua. Hakuna kitu kubwa. Hata leo mtalala kama kifua imeshikana hivi. Wacha mnalalanga mmoja kule mwingine kule. Mtalala leo kama mmeshikana. Kumbatia bwana yako au kumbatia mke wako. Sasa nitawaombea saa hizi. Sawa? Msiwe na shaka, nawaombea tu saa hizi.